Yaliyoko ndani yameshajiandaa, leo huwezi kosa kuvuta. Yanataka, lakini hayana mikono, hayana mdomo, hayana mapafu ya kuharibu, yanataka yatumie yako. So yanatumia. Lakini ukitawaliwa na mwingine, na yeye pia atafanya kazi zake kupitia kwako. Ataonekana akipatia watu something kupitia kwako. Ataonekana akibless watu kupitia kwako. Unaelewa eh? Kwa sababu ni yeye sasa, sio wewe. Lakini wakati ambao uko 50-50, umetawaliwa lakini kama vile hujatawaliwa, hatutakuwa tunajua kabisa. Na yeye, unajua Mungu hupenda kujionyesha sana. We, kujionyesha Mungu anapenda sana. Sisi tuliambiwa kwamba tusifanye nini? Tuliambiwa tusikuwe na maringo, si ndio eh? Tusijionyeshane sana. Hivyo tulidanganywa, kwa sababu anasema kama ni kuringa turinge kwa sababu yake, kwa sababu ya kumjua yeye. Unaelewa eh? So maringo yapo kwenye falme zote mbili, lakini maringo yenyewe ndiye yanaelezewa sasa. Maringo ya aina gani? Ile ya kumpenda yeye. Anapenda. Anapenda, yani Mungu anapenda kabisa akiwa na mtu mwenye hata anasema, hey, umemwona Job? Umemwona Job? Shetani anaringa hivi, anauliza, haujaona Job? Haujaona Job wangu? Unaelewa eh? Anajaribu kusema hapana, hakupendi bure. Ni kweli hatumpendi bure, tunampenda maana alitupenda kabla, na kuna mambo amefanya. Hatuwezi kusema, hatuwezi kukana. Kuna mambo fulani ambayo amefanya ambayo hatuwezi kuyakana. Hayo mambo yanafanya tumpende. Amen. Na tujionyeshane kwamba sisi ni watu wake. And we have no apologies for it. Unaona eh? So sometimes hata kuvaa tunavaa kwa sababu yake. Unavaa tu ili mtu akuulize, hey, mbona uko smart sana leo? Useme ni neema tu. Eh? Ni God. Ni God. Na yeye anafurahi, anakubariki tena. Unanunua kagari, mtu anasema haya, na uko na gari mpya, anasema ni Mungu tu, ni Bwana, ni Jehova. Hii pesa mingi hivi, kwani umeshakuwa Illuminati? Unasema ndio, nimeshakuwa illuminated by God. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu akikutawala hataki iwe siri. Hapana, hataki iwe siri. Hataki iwe siri. Bwana asifiwe sana. Hataki iwe siri. By the way, hataki iwe siri. Ndio maana ukiwa mtu wa God hauna siri nyingi. Bwana asifiwe sana. Hauna siri nyingi. Sasa nani huku ajui kwamba nilivutaga bangi, alafu Yesu akanisaidia nikatoka? Si unaona Mungu ana hizo masecret mingi hivi? Hapana. Nani ajui kwamba mimi tulipoana na Pastor Caro tulikuwa tunalala kwa floor? Nani ajui? Tulikuwa hatuna mattress. Wacha kitanda, mattress. Tulikuwa tunalala kwa floor. Tunachukua manguo yale ambao mchana yalikuwa yameanikwa kwa hang, jioni yanakuwa ndio bed. Na asubuhi mnaangalia ni gani ambayo sio chafu sana, mnarudisha pale. Ile ingine mnafua kwa sababu kesho pia itakuwa ndio bed tena. Yeah. Na bed sheet ilikuwa blanketi. Yaani haujashika bed sheet ilikuwa ndio blanketi. Yaani ilikuwa ni bed sheet moja kubwa, mnalalia one side, alafu mnajifunika the other side. So bed sheet ndio bed cover, ndio blanketi, ndio mattress. Ndio mattress cover. Kwa Mungu hapendi ukae kama vile hakuna kitu amekufanyia. Msifu Bwana Mbele za watu. Hata wakati ambao hauna kitu fulani, wewe wacha wale wa kuona waone ya kwamba una wigi nzuri, kwa sababu wataanza kumonitor what the Lord is doing in your life, so that you are not the only one glorifying God for yourself, but others are thanking God. Thanksgiving increase, kwa sababu watu wameshajua alikuwa chini akainuliwa na Bwana, alikuwa mahali angejitoa akaletwa na Bwana. Ndio maana tunamuona leo. Bwana asifiwe sana. Learn to celebrate the Lord and to celebrate everything ambaye anafanya katika maisha yako. Now, tulisema kutawaliwa na nani? Na Bwana. Sasa hii mood imeingia hapa ikai ya kufundisha pesa. Haikai ya kufundisha pesa. Hiyo pesa haitaki kelele. Pesa inataka watu wakuwe wametulia tulia kidogo. Lakini Bishop hapa ameanzisha kitu inakaa kama inaweza kuanza kutubeba, lakini haitubebi leo. Leo lazima tujifundishe something very very important. There are three questions ambazo huwa zinaulizwa sana sana wakati ambao unafundisha mambo ya tithing. Hautakosa mtu anauliza, should my tithe be given to the poor? Si ndio, eh? Should my tithe be given to the poor? Watu uliza sana. Lakini tithe sio ya kupewa the poor. Tithe upelekwa katika your local church. Deuteronomy 12:11. Deuteronomy 12:11. Kuna mahali ambapo Mungu huwa amedesignate ya kwamba fungu ipelekwe pale. Amen. Then there will be the place where the Lord your God chooses to make his name abide. There you shall bring all that I command you, your burnt offerings, your sacrifices, your what? Your tithes, and the eve offerings of your hand, and all your choice offerings which you vow to the Lord. So haipelekeagwi ombaomba fulani kwenye mtaa. Haipelekeagwi mtu ambaye ana njaa akule iwe chakula. Hapana. Biblia inasema ya kwamba iletwe katika nyumba ya Bwana kuwe na chakula, lakini sio wewe udistribute chakula. Hapana. Ni upeleke the full tithe. Okay? Who receives my tithe? Your pastor. Numbers 18:24. Numbers 18:24. Not a televangelist somewhere. Not a visiting preacher somewhere. Not somebody ambaye amepitia kwako akakwambia jina, ninaona unaitwa fulani, naona ulikula jana muthokoi. Hapana. Sio kwamba unapeleka tithe hapa moja, ingine unapeleka pale. Hapana. You need to understand order. Order. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako order. For the tithes of the children of Israel, which they offer up as a eve offering to the Lord, I have given to the Levites as an inheritance. Therefore, I have said to them, among the children of Israel, they shall have no inheritance. Listen, nikwambie. Aha. The tithe haipeagwi organization. Haipatiagwi kanisa. Haipeagwi denomination. Haipatiagwi committee ya wazee. Haipatiagwi wahesabu sadaka. Hapana. The tithe huwa inapewa kuhani wa madhabahu hiyo yenye wewe una feed from. Amen. I'll tell you ya kwamba tunaishi wakati ambao ni wa hatari, kwa sababu tunaishi nyakati ambazo watu wana in fact ukichange tu kidogo useme ya kwamba isipewe institution, kuna watu wacha kutithe. Lakini wale wacha wametumwa na shetani. So it is good riddance. Did you hear what I said? Kwa sababu mtu ambaye amekuwa empowered by the devil to give, they can never help the work of God to progress. Every time they give, they give for the purposes of bewitching the work of God.
So when sound doctrine on giving is preached and somebody is offended, good riddance. Yeah. Kwa sababu angekaakaa kuna siku atawafanyikia mzigo. So kama amekuwa offended mapema, the better. Yes. Manake Mungu atawabariki. Atabariki kanisa hili. Atainua kiwango cha mapato cha nyumba yake to a very high level. Wakati huo akiwa Judas aligrow na nyinyi, mtashtuka. Mtashtuka. Utampata mahali ana negotiate, anasema unaona bishop tumuuze ngapi? Mnanipea ngapi? Anaambiwa 20. Anasema ongezeni kidogo bwana. Jamaa alifufua mtu juzi. Hata juzi tuliona akifungua macho ya kipofu. Ongezeni kidogo 40. Wanasema hapana, tuteremshe kidogo. Anasema 30 na sishuki zaidi ya hapo. 30 na kama hamtaki naenda. Anaambia hapana, hapana, hapana. Sasa huwezi punguza kidogo? Sitaki hiyo story. Anaambiwa sawa, shika 30. Majudas wanaweza kaa kwa nyumba ya Bwana. Bishop alituambia kuna mtu ambaye sadaka ilitolewa, watu fulani wakasirika. Si ndio? Wewe unafikiri kwa nini wao wanakasirika? Juzi ya kabisa kuna mtu ambaye alitoa sadaka. Juzi ya ukweli yani. Alitoa sadaka. Alitoa sadaka. Alitoa sadaka. Mtu mmoja tulikuwa tumemfungulia kanisa mahali, akaacha kwenda church. Akasema haingefaa kuwa hivyo. Angepewa hata yeye kidogo. Yes. Aya. Na akaacha kabisa. Akaacha mpaka, yani akaacha mpaka kwenda church. Juzi ameibukia church nyingine jirani. Imagine kama ningefanya what was in my heart for that church. Unaumia kwa sababu nilikuwa nimeshapanga vile nitawajengea, vile actually nilikuwa nimepanga vile, kwa sababu ni mahali niko na historia napo, nilikuwa nimefikiria vile ambavyo tutanunua hiyo kasehemu ameenda, tukanunue tuwajengee. Alafu tu entrust kwa huyu. Kumbe Judas. So lazima Mungu atufrustrate sisi ili true colors zitokee. Na zilitolewa na nini? Sadaka. Sadaka ilitolewa, akasikia. Akaita watu kadhaa akawaambia, ai, nafikiri pastor wetu hapa, nafikiri ako na shida. How? How? Nasema alipeana. Hiyo sadaka yote alipeana. Na before they knew what is happening, akapotea hivyo, church hakuji, achukui simu ya yeyote, hivyo hivyo, baadaye aliibukia church nyingine na hiyo story. Ambia jirani yako, good riddance. What is the tithe to be used for? Kuna vitu nyingi naweza kuambia kutoka kwa scripture. But I normally tell watu wa Mungu hivi. The tithe, your relationship with your tithe is your giving. Okay? The moment you give your tithe, umeipeana kwa your spiritual father. Trust ya kwamba ana Mungu, ana Mungu, na pia anajua what to do, kwa sababu Wewe, what you are supposed to do is to give. Okay? Sadaka mnaweza jadiliana. Tununue hii, tufanye hii, hiyo ni sawa. Inaweza eleweka. But the tithe should die from your life. Yaani inastahili ikitoka kwako, inatoka na inakufa. So much that hauna shughuli nayo tena. You see, the kind of, kwa Biblia kuna, when we talk about the tithe, kuna vitu kadhaa na different dispensations tithe huwa ina change. Kwa mfano, during wakati wa Abraham, our father of faith, wakati wa Isaac, wakati wa Jacob, during that time before Moses, they were not paying tithes. No, they were giving tithes. Okay? They were honoring the Lord with the tithe. Then, after the law came, the law made it clear, you pay your tithes. Okay? So, they paid tithes during the time of the law. Then, we come into the time of Jesus, when he's talking in Matthew 23:23. He's saying there are some other weightier matters of the law which should not be neglected. But this other one of tithing should also not be left undone. Okay? So you see, he's introducing something that makes the giving of tithes to be effective. Okay? Justice, mercy, and Matthew 23:23. Justice, mercy, and faith. This you ought to have done without leaving the others undone. Okay? Then we move into the, after the Lord has ascended to heaven, and the Spirit of God, the Spirit of Jesus Christ is inspiring ministers of the gospel in our dispensation now. In our dispensation, it is written in Hebrews chapter 7, verse number 2 and verse number 8, to whom also Abraham gave a tenth part of all. First being translated King of Righteousness, and then also the King of Salem, meaning the King of Peace. Verse number 8, the Bible says, here mortal men receive tithes, but there he receives them of whom it is witnessed that he lives. And then this one goes hand in hand with giving of sacrifices. You know, before we get to chapter 7, in chapter 6 of Hebrews, and verse number 13, the Bible says, for when God made what? A promise to Abraham, because he could swear by no one greater, he swore by himself. Verse number 14, saying, surely blessing I will bless you, and multiplying I will do what? Multiply you. The next verse. And so, after he had patiently endured, he obtained the promise. Now, listen, before we move on, because I want us to read a little bit. There is a period that God gives you a promise, and the promise is sure.
Okay? But if you fail in endurance, you think God was unfaithful. You see, God, Mungu anafanya hivi. Mungu anajua kabisa watu. Leo sisi unaweza tutoshanisha hapa, ukatupangia hivi hivi, ukatokea mahali hivi. Mungu anajua mioyo ya watu. So kuna wakati mkiwa mnaenda vizuri sana kabisa, hakuna kitu umefanya, hakuna kitu ambayo imetokea mbaya, anapotea tu. Anapotea tu. Sasa kwanza unachanganyikiwa, sasa ameenda wapi? Sasa tunaongea naye akuongeleshi tena. Mlikuwa mnatembea naye umuoni tena. Yeah? Mpaka unafika mahali pale ambapo you are not sure whether yupo ama hayupo. Kwa sababu hataki imani yako iumbwe katika mambo yaonekanayo. Why? What is visible is temporal. Yeah. What if hata Mungu visible ni temporal. So huwa anajificha. Na maandiko inasema kwamba it is the glory of God to hide a thing. It is the glory of kings to do what? To search it out mpaka uipate. So huwa anajificha. Maandiko inasema kwamba huwa anajificha kushoto, anajificha kulia. Ana tabia hiyo. Lakini kwa sababu is invisible, anaweza kuwa umuoni lakini yupo na wewe hapo. Moses is crying to God. Itakuwaje sasa hapa tuko baharini, maadui wanakuja, anamlilia Bwana. Mungu akija anamuuliza, why are you crying unto me? Tell the people to move forward. To where? Mbele ni bahari. In other words, hakuna mahali pa kwenda mbele. Lakini hapo hapo Mungu anakuanga amejibu mambo mengi sana. Number one, anakuanga amekuonyesha kwamba tuko na wewe. Si kwamba nimekuacha. Hata kama unioni, nipo. Na ukiniona usifikiri sasa nimekuja unionage. Hapana. Learn to walk with me without seeing me. God is invisible. Don't build your faith on what is visible. It is temporal. Ndio maana hata ukipata gari, usijenge imani yako ya sana juu ya gari. Hapana. As long as imetokea, it is temporal. Inaweza kuwepo leo na kesho ikadisappear. So lazima ufike mahali pa kuelewa ya kwamba hili imani yako isijengeke juu ya kitu ambacho kinaonekana, akikupea kipoteze wewe mwenyewe kwa maisha yako. Ili ukipate tena utakuwa umeestablish kwamba my faith is not built on the visible stuff. Unaelewa? So yani akikupea, amekupea plot, unaipoteza wewe mwenyewe. Yani willingly unaamua nayo haikai, ninaichukua naipeana kama dhabihu, as a sacrifice. Ukiipeana as a sacrifice willingly, it comes back to you. If you don't, it will disappear, but it will not show up. It will decay. If you plant it willingly, it will sprout up and grow. If you don't plant it willingly, one day it will fall to the ground to decay. Not to germinate, to decay. Burying and planting zina happeningi the same way. So, planting unapandanga willingly. Burying haikuwagi willingly. Ukitaka something that you love so much isipotee kabisa kwa maisha yako, make sure willingly Umeipanda. Maana kuipanda kwako ni proof you want it to remain in your life. Usipoipanda, you are wishing inaweza bakia kwa maisha yako, lakini the more you are wishing, the more inaelekea decay. Siku ikiishia kwa mikono yako hivi, chapter hiyo inaweza kuwa imefungwa. So that moment ya enduring patiently, watu wengi hawajui what to do. That is the moment you speak things mpaka ukimaliza kuongea hata wewe mwenyewe unataka kujiambia, lakini apostle, si unajua si kweli. Yeah? Maana that time Mungu hajakwambia anything, lakini lazima useme I am expecting my harvest. My seed is on the ground and God is faithful. He cannot lie. So the confession of your faith, hapo ndipo inafanyianga kazi. Next verse. For men indeed swear by the greater, and an oath for confirmation is for them an end of what? All dispute. Verse 17. Thus God determined. Ambia jirani yako, Mungu ni determined. Concerning your case, he is determined. Usione kama vile Mungu, yani Mungu, usione kama vile anakuchezea chezea hivi, hapana. He is determined. So God determining to show more abundantly to the heirs of the promise the immutability of his counsel, confirmed it by what? By an oath. Hiyo neno kizungu kubwa hapo inaitwa immutability. Unajua inamaanisha nini hiyo? Inamaanisha haiwezi mutate. Yeah? Hiyo kizungu kubwa inamaanisha it is unchangeable. Inamaanisha it is not subject to be this way today and then tomorrow it is the other thing. It cannot fade away. Okay? So verse 18 inasema that by two what? Immutable things in which it is impossible for God to lie, we might have strong consolation. Sema strong consolation. Who are fled for refuge to lay hold of the hope set before us. Niwaulizeni wapendwa, hizo vitu mbili ni nini na nini? Ama ni tumbili? Vitu mbili. Two things. Sio tumbili. Ni vitu mbili. Two immutable things. Hizo vitu number one ni the promise of God. His promise. His promises are yes and amen. Haziwezi, yani Mungu hawezi kuahidi leo alafu kesho abadilike. Hawezi. Number two is oath. Mnaelewa wapendwa, eh? So yeye amesha kupromise alafu ameiseal with an oath. Oath huwa inamaanisha something. Unaona saa hii hakuna kitu ambayo iko higher kuliko oath. Katika mambo ya kudina, mambo ya wanadamu, ndio maana ukienda kotini unakula kiapo. Okay? Hata kama wewe una shetani amejaa mpaka anamwagika mwagika hivi, tunaamini ukikula kiapo utatuambia ukweli. Yeah. That is why watu hapa kulingana na, kama wewe ni Muislamu unaapa kulingana na Quran, maana ndio unaamini. Kama wewe ni Mkristo unaapa kulingana na Ukristo. Kama wewe ni wa shetani full time unaapa na mkono. Kwani unafikiri kwa nini wanakatanga hizo zingine? Si unaapa na shetani?
Kitabu. Mambo yake ni siri. Anafanyaga mambo yake giza giza hivi. Sasa unatafutiwa kitu ya kuapa nao, unafanya kuinua mkono tu. Lakini tunaamini chochote umeapa nacho utatuambia ukweli. Yaani hakuna, kama kungekuwa na anything higher than that tungekulisha watu Holy Communion wakienda bungeni. Unamkulisha kitu. Unamwambia siku ukiongea uongo itakuua. An oath huwa inamaliza dispute. Okay? Katikati ya wanadamu, the highest level ya proof ya kwamba huwezi badilika ni oath. Unaona mtu anaapa anachota mchanga hivi. Do you know inakuwa inamaanisha? Unaona mtu anachota mchanga hivi analamba. Do you know inamaanisha nini? Inamaanisha nizikwe kama nakwambia uongo. Na wanaongea uongo. Ndio maana anazikwa vibaya sana. Eh? Yaani nirudi mavumbini kama nitaongea. Na unaona mtu bado anarudi anaongea uongo. Yaani wanazikwa kama mchezo. Most of them hata hawajuagi what they are doing. I'll tell you this, watu wa Mungu. Mungu ameapa kukubariki. Tena amekupromise ya kwamba atakubariki. Akishamaliza hivi, the next thing inakuaga proof ya kwamba unamwamini. Ya kwamba hivyo amekupromise atafanya. Hivyo amekuapia atafanya. Ebu proof ya kwamba na wewe on your end unaamini ya kwamba atafanya. How do you prove? How do you prove? You know, wapendwa, there is a presence behind the veil. Give us verse 19. Verse 19 inasema, this hope we have an anger or hunger, we have as an anger of the soul, both what? Sure and steadfast, which enters the presence behind the veil, where the forerunner, verse 20, where the forerunner has entered for us, even Jesus, having become high priest before, forever, according to the order of Melchizedek. Go back to verse 19. When your surety, your assurance becomes very steadfast, such that you have become one with it. Ya kwamba you are so sure the one who has promised, he cannot lie. He cannot lie at the level of the promise, and he cannot lie at the level of the oath. Then you can put your hand forward beyond the veil. There is a presence beyond the veil, and you can believe that your hand will come back with something that he has promised. So you can be able to put your life beyond where you can see, beyond the veil. You can operate beyond the veil. You can be knowing, even though I do not know how things will work out. But somehow, I believe him who promised. I believe him who took an oath. And so, when he says, bring your Isaac, you don't hesitate. Abraham, let's go to Genesis 14 or 15. 14. Let's go to Genesis Should be Genesis 15. You become so sure that you are not looking for a quick way to get rich, because you know definitely you will. Abraham in chapter 14 is saying, I cannot take anything from you, King of Sodom, lest you say, I made Abraham rich. At that time, Abraham is not as rich as he's supposed to be. Although, akona an army nyumbani kwake. Ana watu wanabeba bunduki nyumbani kwake 318. Lakini yeye ni mtu wa imani. Ni mtu wa imani. Imani huwa sio, imani inakuwa saa zingine rough. When you are a man of faith, haimaanishi ya kwamba usiweke watchman kwako. Yaani mimi ni mtu wa imani, naamini ya kwamba sasa nyumba hii inalindwa kwa imani. Wewe, unless you have nothing valuable in there. Haimaanishi usiweke CCTV. Hapana. Watu wa imani wanawekaga security. Ibrahim anaweka jeshi nyumbani. Yaani at some point, Bishop, mtu wa imani unastahili kuwa kwako kuna kambi ya majamaa tu hapo wenye hawajaokoka vizuri sana. Wanaweza vunja mtu mguu na wamwambie pole. Yeah. Majamaa tu hivi hivi tu wenye wanaweza ngoa mtu nywele na wamwambie sorry. Kwa sababu dunia tunayo iko hivyo. You take chances, you will not be able to serve God vizuri kwa eneo lile ambalo anataka umserve. We imagine una biashara yako kubwa, alafu akili ile uko nayo ni ile ya watu wote ni kama wachache. Yaani wewe unafikiri kila mtu unakutana naye kwa biashara yako ni wachache. You see, Mungu akianza kukuinua anataka ulishe mpaka wanyama wa porini. Okay? Kwa hivyo kwako kutakuwa kuna na watu chatu, watu nyani, watu simba. Wako hapo wanakugurumia gurumia hapo na wanatafuta kachanzi waibe. Sio wa kanisani sana. Sasa wao wanatakiwa kuwe na wengine wenye si wa kanisani sana lakini wa upande wako. Kuna pastor mmoja ambaye ako na watu wake wa kumtukania watu. Yaani ya kwamba ukifika 18 za kutukanwa, maana yeye hawezi. Unaelewa? Yeye hawezi. Lakini ukipita 18 za kutukanwa, kuna majamaa hawangojei. Wanatoa matusi kama vile ni maedita wa matusi. Unanyamazishwa. Na anawalipa mshahara. Yeah. You see, of course kuna sababu yake. Naelewa kuna sababu yake. Kwa sababu yeye ni mchungaji na ni mwanasiasa. Yeah? Ni mbunge mahali. Sasa unatukanwa kila siku na watu. Na siasa kuna mahali zinafanyiangwa. Unaelewa eh? So wanakaga wakingoja kwa mtandao waone mmoja tu ameongea hivi na wao wanaanzisha. Na ni kikundi kabisa rasmi. Kikundi kabisa. So yeye hata wahi kutukana lakini utakula mengi. Unaelewa? So Ibrahim akungojea, aliposikia Lutu amechukuliwa, akungojea. Akaambiwa amechukuliwa na wafalme wanne, wamepiga wafalme watano. Hawakuwa wafalme legelege hivi, hapana. Walikuwa wamepigana vita, wakapiga wafalme wengi kuliko wao na wakatoroka na kila mtu mpaka Lutu. Ibrahimu akasema hao tunawafuata mpaka Dan. Dan iko kule mpakani ukielekea kumalizia Israeli. Wakawafuata Ibrahim na watu wake, wakawapiga na wakarudisha vitu vyote na watu wote. Sasa Ukristo wa the four corners of the church ni deception. Ukristo wa the four corners of the church ni deception. Ukristo wenye huwezi toka pale nje ukadominate route ya Ruaka town. Ule Ukristo ni toddler. Ukristo ambao hauwezi ukadislodge mtu mmoja wa Freemason na ukajipanda pale. Ukristo huo tunahitaji kudislodge, tuungoe, alafu uwe na ule wa kwamba you can be able to look, macho yako yakiwa yanaona ni wapi Mungu anataka udominate. Na ukiingia pale usikuwe na apologies zozote. Umekuta watu sokoni wanauza lori ya cabbage, alafu wewe unaingia pale tena kikapu ya njugu karanga, eti wewe unataka uwauziage hao wenye wanakuja na lori ya cabbage, wewe uwauziage njugu karanga. Alafu wewe ndio una Mungu, hata unawaimbia nyimbo hapo kidogo hivi. Wao wana reap millions from the market, wewe unaenda nyumbani na 500, 400 ya njugu karanga. Sema nakataa kwa jina la Yesu. So after you master giving of your tithe, the next move is understanding that God, let's go to chapter 15, that God now wants you to get to a place ambao unaweza muapproach with a sacrifice. Why? Because Abraham, Mungu hapa alikuja, hii siku Mungu alikuja akiwa roho juu sana kwa Ibrahim. Hakuwa anajua Ibrahim hataki stories leo. Hakuwa anajua. Alikuta Ibrahim akiwa hataki chocha. Anataka realities. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision. Yani pale, hebu angalia pale chapter 14, Abraham amekataa mali ya bure. Anaambiwa na King of Sodom, we nipe watu tu, mali yote chukua. Akasema hapana, hata uzi wa kiatu sitachukua, usije ukasema nikitajirika ukasema ni wewe unitajirisha. Anaamini ya kwamba there is a day Mungu atamtajirisha, lakini amekataa utajiri wa haraka. So after these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision, saying, do not be afraid, Abraham. I am your shield and your exceeding great reward. Verse 2. Yani Mungu anasema, I'm your exceeding great reward, I'm your shield. Ibrahim anasema acha. Anasema, but Abraham said. He said what? Lord God, what will you give me? Seeing I go childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus. Can you imagine? Mungu amemwambia I'm your exceeding great reward, na amemwambia kwamba I am your what? Your shield. Alafu amemuuliza, kusema tu kweli, what will you give me? Yaani hii story umekuja nayo ni tamu, lakini hii story nimeisikia sikia. Umeshaniambiaga hivi mara nyingi. Umeshaniongelesha ongelesha hivyo, lakini sasa hebu tuongee ukweli. Utanipa nini? The next verse. Then Abraham said, look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house is my heir. The next verse. And behold, the word of the Lord came to him, saying, this one is not your heir. The next one. Then he brought him outside and said, look towards heaven and all that. The next verse. And he believed in the Lord, and he accounted to him For righteousness. Okay? Lakini wacha nikwambie, Ibrahim hakufika hapo. Yaani ya kwamba amemwamini Mungu, nakuamini. Ni kweli kabisa. Hiyo umesema, siwezi doubt. Wewe huwezi danganya. Siwezi doubt. Lakini leo sikuachi. Tunasonga mpaka nione ukweli wa hii kitu unaongeaga. Next verse. Then he said to him, I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to inherit it. Next verse. And he said, Lord God, how shall I know that I will inherit it? In other words, anamwambia Mungu, nasikia hizi story hizi umenipea hizi story mara nyingi, na najua ile unasema ni ukweli, lakini kuna kitu haunijibu. Yaani pamoja na kwa unaongea vizuri Mungu, lakini kuna kitu haunijibu. Anamwambia hata umeongeza another promise, ulileta hapa ili my descendants wakuje kuinherit. Wako wapi kwanza? Descendants wenyewe au unaongelea wako wapi? Sijaona any of them. Unaniambia ni sawa huko, nimeona stars, nimeona ni kweli watakuwa, nimekuamini. Akaambiwa is righteous. Lakini hapa anauliza Mungu, how will I know? How will I know that I will inherit it? In other words, what he's looking for ni assurance ya kwamba hii si story. Naelewa eh? One day nilikuwa nimekasirika na Mungu. Unajua huwa tunakosana kidogo na yeye kidogo. Kama familia tu kawaida. Unajua sio ile kukosana tunapigana ngumi. Unajua sasa ile kama familia kuna wakati tu unaongeleshwa unanyamaza. Kuna wakati tu unaitwa uitiki. You know, ile tu kukosana kukosana. Ya kifamilia tu. Ya marafiki. Okay. Sasa one day nilikuwa nimekasirika sana. Nauliza Mungu, kutoka wakati ulianza kuniongelesha, kuniambia there are better days ahead. Hata nilikuwa sijaokoka. Ulikuwa unaniambia kwamba nisijiue kwa sababu there are better days ahead. Hata moja, hata nusu ya siku sijaona hiyo better unasemaga. Nikamwambia hata my siblings, they are better off by far. I don't desire the life they live, but they are better. Yaani kama ni wewe unanipatia, siwezi taka ile yenye wako nayo, lakini hiyo wako nao ni better by far kuliko ile ya kwangu. Na nikawa nimekasirika. Nimekaa mahali chini ya ndimu hiyo, hiyo kimvuli ya ndimu. Kimvuli, nafikiri ilikuwa bitterness kwa sababu hata ndimu zenyewe. Hata ningeenda kwa mango tree mahali, lakini nilikuwa kwa kivuli ya ndimu. So niko pale, nafikiri hata hiyo harufu ya ndimu hivi ilikuwa inaongezea mahasira. Unajua kuna mahali usiende kukaa mahali ukiwa una hasira alafu uko kwa ghorofa juu, shuka. Shuka kule chini kule kwa ground floor. Wewe tembea tembea barabarani mahali hivi. Kwa sababu pale mashetani yale anaweza kukuta pale juu, sio sawa na yale anaweza kukuta pale chini. Environment, ukisikia hali ni kama iko sawa hivi, enda environment better kidogo. So nikawa nimekasirika. Mambo yamenichachia. Nikauliza Mungu, si hata ungenionyesha basi kitu kadogo nione tu ni kweli unaweza saidia mtu. Mimi nilikuwa nafikiri ni kwa sababu sijaokoka, nishaokoka. But nahesabu miaka sasa nikiwa nimeokoka. Hata kitu kadogo kakuonyeshaga ya kwamba ni kama niko na Mungu, hakuna. Nikamwambia Mungu, my classmates wale tulikuwa tunasomanga na wao. Nikaanza kumhesabia fulani, at least alisoma accounting, ameajiriwa na benki fulani, na nilikuwa namshinda shule. Ha? Namwambia huyo hata amejenga kanyumba, hata anaendaga nyumbani na kagari. Mimi mwenye nimekatalia kwako hivi, niko na nini ya kuonyesha? Nasikia sauti inakuja, lakini si unajua na majini. Naipiga. Nasema usiniambie story ya majini, mimi niko na wewe. Usiniambie story, afadhali majini yake yamemsaidia kidogo. Kwani wewe na majini nani ana huruma sana? Wewe ama majini? Naambia Mungu, prove yourself ya kwamba you are better than hayo majini yake. Lakini leo usiniambie story ya majini. Nikawa nimekasirika. Na nikalia. Nikalia. Nikalia sana. Pastor Carlo anashangaa sababu nilikuwa sijaoa that time.
Hata afadhali ningekuwa nimeoa, angalau ningekuwa na mtu wa kwenda kuongelesha, kumwambia unajua mimi hapa mambo imeharibika. Sasa niko mansolo na bado Mungu unanitesa. Nikalia. Nikiwa nimelia kabisa mpaka naambia Mungu, hii kitu toa hii, patia mtu mwingine, mimi niache niwe mtu wa kawaida, nitasaidianga wale wanahubiri. Nikalia. Nilipofika mwisho wa kulia, Mungu akaniambia, mimi ndiye najua ni chuma ya aina gani ninaunda. Na wacha hivyo unalia. Nikikutoa hivi nikujaribishe kazi na nione bado, nitakuweka kwa moto ingine. Nitakuweka kwa moto ingine uwe ready. Nikasober up. Kwanza the first thing nilifanya ni sober up, ni kwa sababu aja, you mean bado yupo? You mean ya kwamba bado tunaongea na yeye? You mean si kwamba ameniacha? Hiyo tu kunionge, story ya moto haina shida. As long as naenda na wewe hapo kwa hiyo moto. Mimi matatizo yangu yalikuwa, tantrum zangu zilikuwa attention. Unionyeshe ni kweli bado tuko na wewe. Ndio hii Ibrahim anasema hapa. Anasema sasa utanipa nini? End of the next verse. So he said to him, what? Bring me a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, a turtle dove, and a young pigeon. Hey. Yaani wewe unauliza Mungu utanipa nini, anakwambia wewe umpe. Isi Mungu wetu ako hivyo. Unataka proof. Hiyo proof inatokaga upande wako. Haitokagi upande wake. If you want to get a proof ya kwamba what God has promised you and has taken an oath that he cannot change, if you want to be sure that you will get it as your inheritance, unamletea a sadaka, a sacrifice ya kumwambia I want an assurance. Lakini ukija mdomo mtupu hivi, Mungu ni ashue, utaongea mpaka mate yaishe kwa mdomo. Yaani unakuja tu unaambia Mungu ni maombi tu peke yake. Mungu, assure me that I will become that which you said. Assure me. Anakwambia bring me. Anasema hapana, assure me. He will not assure you. The assurance beyond the veil comes to you when you choose to move blindly beyond the veil. Let me tell you what happens. When you come to that point where God is to prove, to confirm to you ya kwamba sasa mko na yeye into that which you are expecting. Mkifika hapo huwa ananyamaza. Okay? Until you fulfill this condition. If you don't, anaweza nyamaza hata miaka 10. Usifikiri Mungu ako na quickly hizo zenye unaona. Hapana. Ukikataa kabisa atachomoa offspring kwako iendeleze kazi ile ungefanya wewe. Yeah. So usifikiri kwamba ni lazima kabisa uobey tu kabisa. Hapana, hakuna kitu lazima hapa. Si tuko wakati wa neema. Hakuna kitu lazima. Shida iliyoko ni kwamba hizo vitu zenye sio za lazima ni muhimu sana. Lazima ustretch yourself, ni muhimu sana. So Mungu akikuleta mpaka hapa, kwa nini Abraham anapewa kutoa hizi zote? Listen, kwenye sheria hazikuwa zinatoleagwa zote na mtu mmoja. Umeelewa eh? Yeah, hazikuwa zinatolewa zote na mtu mmoja. Lakini kwa nini anatoa yeye zote? He is the father of what God is fathering. Okay? So yeye anatoa level zote.
Pigeon zilikuwa zinatolewa na the poorest, kwa sababu ziko free, unaweza zipata anywhere. Okay? Unaweza zitega ukazishika ukapelekea Mungu kama dhabihu. Naelewa eh? So haukuwa unakubaliwa uappear at this stage with nothing in your hands. Yaani hata kama uko karibu kufa, stagnation haiponagi kwa maombi. Usidanganywe na mtu. Stagnation is never treated by prayer. Anybody akiprescribe prayer for a stagnant life, ameamua kukumaliza ukweli. Yeah. Kwa sababu stagnation you can get it. Rudi hapo nyuma. Rudi kwa hiyo, yes, kwa hiyo. Kwa sababu Mungu anajua ya kwamba you will require. Kama una kitu umelea nyumbani, unaweza pata ya porini. Alafu ya porini ina shida moja tu. Siku ile inahitajika inaweza mea mbio kuliko wakati ilikuwa haihitajiki. Unajua siku zote Esau alikuwa anaenda porini, anawinda, anakuja na chakula on time. But the day that was so important, kila mnyama alisikia sauti inamwambia usishikwe leo. Usishikwe leo, enda kabisa. So alizurura mpaka kuwa frustrated, mpaka mission iishe kule nyumbani. Ndio wanyama wakaambiwa sasa relax, unaweza shikwa sasa. Yeah. So hii pigeon si ati ni rahisi hivyo. Unaweza kuta siku hiyo zimeamua haziko. Afadhali ukawa na kakitu umelealea nyumbani kama katatu dove. At least tatu dove zinalewa, watu wanazifuga nyumbani, si ndio? So kulingana na the blessing of God in your life, kuanzia kwa pigeon, kwa turtle dove, kwa mbuzi au ng'ombe, kila mtu huwa anajipanga kwenye level yake. Unanielewa wapendwa? Ukimiss your level, you stagnation continues. So giving hii ndiyo ya kwanza after mtu ameaminika kwa tithing. You see, ukiaminika kwa tithing, unakuwaga una operate at the basic level of income. Okay? Kama hauipendi, you change it by this. Unaweza kuwa na income yenye si nzuri, lakini hauna shida nayo. Unasikia I can manage this one. Okay? The day ukichoka na kumanage, you change it this way. If God is going to participate in your life, in giving you an assurance, confirming that everything he has spoken is yours, you will have to understand this. Unalia, unaomba, unakasirika, unasikia Mungu ni kama hakupendi, unasikia ni kama Mungu hayuko na wewe, unasikia hii stagnation huitaki, lakini imekawia katika maisha yako. Don't wait for another voice. Mungu nyamaza. Mungu nyamaza. Kwa sababu ana expect wewe mwenyewe uamue. I am getting out of this stagnation. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka ngapi? 12. Hakusikia mtu yote anahubiri anasema ukinguza pindo la vazi lake utapona. Alisikia? The Bible says she did what? She said in her heart that if I touch The hem of his garment, I'll be healed. So it was actually a conversation within her. Then she now approached God. Many of us tunafaa kuwa very far. Lakini mi nafikiri Bishop, Wakristo wengi wako very serious, hawananga michezo. Wako very serious. Leo mimi nakuwa na michezo. Yaani mimi naweza shtua Mungu kidogo. Naweza mshtua kidogo. Nimuulize Mungu hivi. Nilimuuliza Mungu one time, hivi nikitoa kama mtu mzima, unaweza nibariki kama watu wazima ama utaniambia ningoje kwanza nikuekue hivi? Nikasikia kibahati mbaya amesema naweza kukubariki. Nikasema kweli? That is when I decided ile gari nilikuwa nayo naitoa. Alafu nikaanza kuongea ongea. Usifikiri kwamba eti nilikuwa nimelala hivi nikasikia mimi ndimi Mungu wako. Alafu anaweka mpaka jina Apostle Fred. Mungu hawezi niita Apostle. Anaita Fred. Nipe hiyo gari yako. Usiponipa utakufa. Hakuna. Mungu haongeagi. In fact, siku moja ukasikia pastor amekwambia usipotoa uta something bad will happen to you. Usitoe. Kuja kwa pastor wako umwambie nimekutana na mlagai mmoja mahali na I'm sorry, nilikuwa nimejaribika tu nikaanza kuongea na mlagai fulani. Sasa urudi home. Unaelewa eh? Kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu anaachanga room ku exercise your faith. Unaelewa eh? Anaachanga ka room ku exercise your faith, iunganishe the circuit. So anakwambiaga bila kukutishia. Lakini anaweza kwambia what may happen, ila akulazimishi. Yaani mimi nilitoa plot leo, kama inakujiwa kesho na mtu anilagai, na sikujua. So tumemaliza leo kujiandaa, kesho ndio tunaambiwa story ya yule mtu ambaye anataka kuichukua. Na kweli uwezo wa kuchukua alikuwa nao, lakini ile kuwa tumeshaamua ni sawa tunaitoa, alinyamaza mpaka kesho. It is years down the line, alinyamaza mpaka tomorrow. And we are enjoying the fruits of giving it out then. Bwana asifiwe sana. Niwaambieni hivi wapendwa, kesho tutaambia Mungu ya kwamba tunaweza kuwa kuna watu hapa hata tukihubiri mambo ya giving ya tithe, Pastor Sally, mtu anachanganyikiwa ataanzia wapi na Mungu, kwa sababu akijaribu kufikiria hawezi rekebisha huko nyuma. Unajua kuna mahali wale watu wameokoka ukweli, every time akikula tithe Bishop huwa anasikia imemuuma, anasikia vibaya, anawish angefanya what is right, lakini anajipata bado ile stamina ya kufanya hiyo right inakosekana. So mtu anajuaga wakati fulani nilikula, wakati fulani nilikula, anajiambia nitalipa hiyo ili nitengeneze na Mungu, anakula tena, nitatengeneza hivyo. Sasa mtu anachanganyikiwa, what will I do? Tell your neighbor, relax, because God will help you. Because what we are going to do, tomorrow we are going to give a sacrifice ya kuamini Mungu ya kwamba anything inafanyaga usifanye what is right that you know, nguvu zake ziishe. Okay? Hili ushinde hiyo vita, uanzange kuwa free kumtolea Mungu what you should. Wanielewa wapendwa? Maana stamina ya giving ni stamina kweli ya rohoni. Niliwaambia siku moja Mungu aliniambia nimpatie 100,000. Alafu nikajifanya kimbelembele, Ukiwa nawahubiria hapa kwamba kama Mungu amesema 10% kwama hapo, sikutaka. Hata mimi nilikuwa na kimbelembele kama watu wale wanasema si 20 ni sawa, si 30 ni sawa. Nilikuwa na hiyo kimbelembele pia. Lakini Mungu amenipeleka kwa shule yake mpaka nikaelewa ya kwamba wisdom yake ni better kuliko my thinking. Okay? Ndio ile waki seek to establish their own righteousness, wakawa ignorant ya righteousness ile ya Mungu. Okay? So nikawa Mungu ananiambia nimpatie 100,000. Nikasema nataka kupatia 1 million. Nataka kuuza ka plot mahali nikupatie 1 million. Mungu ananiambia number 1, akauziki na mtu ana imani ya stamina kiwango yako. Unaelewa eh? Yaani si kwamba si kila mtu anaweza weka kitu ya 1 million kwa soko ikauzika. Hapana. Rohoni lazima wewe unaweza command customer wa 1 million akatoa hivi kwa mfuko. Pesa kutoka si rahisi. Pesa we watu mpaka wanatafuta majini ya kutoa pesa kwa watu. Wewe unataka kuzitoa bure tu. Eh? Uko na Mungu ndio, lakini ndio Mungu wako hawe na capacity kwa territory yako ya kupigana biashara ya 1 million ikaingia hivi. Ni stamina fulani ya rohoni ambayo lazima wewe unaweza icommand. Ndio maana watu wanaweka kitu ya 1 million wanauza at a loss. Anauza pesa kidogo na mwenye ameuzia anauza hiyo mingi. Don't you wonder? Eh? Vile tu tuko live, ningekwambia testimony. Siku moja nilienda nilihitaji some money. Nikauliza Mungu, tutazitoa wapi? Nikapigiwa simu na mtu alikuwa anauza line za M-Pesa. Nikamuuliza unauza pesa ngapi? Akaniambia. Nikaambia mwingine nilisikia anazihitaji, nikamwambia nikiwa nimeongeza ile pesa nataka. Akasema lete. Unaelewa eh? Tukazitoa kwa huyu, tukapeleka kwa huyu, huyu akapata pesa kidogo. Na mimi nikapata ile nilikuwa nataka. Na nikawaunganisha, biashara endelee na biashara. Unaelewa eh? Mimi Mungu najua, Mungu akianza kukufungulia njia. Kuna pastor mmoja alienda kununua shamba ya kanisa. Akafikiria, akaona hawana pesa ya kununua hiyo shamba na wanaitaka. Akaenda akauliza inauzwaje, akaambiwa. Akaenda akauliza benki, hivi mkapata title deed ya shamba kiasi hiki, mnaweza patia mtu pesa kiasi hiki? Wakasema ndio. Akaongeza yake juu. Alafu akaenda kwa mzee mwenye shamba akamuuliza title iko wapi, akamuonyesha, akamwambia sawa. Akaenda akaongea na manager wa bank, wakakutana ikiwa haijatransferiwa kwa jina ya bishop. Wakaingia kwa bank, manager akachukua makaratasi wakasaini yote, wakampea pesa. Wakaingia kwa kanyumba hapo, wakatransferia huyu mzee pesa yake, na wakabaki na yao, na wakabaki wakilipaga hii yenye wamepewa mzee, wakabaki wakilipaga bank. Baada ya miaka nafikiri miwili ya kulipa, imebakia pesa kidogo sana, ndio benki waliamka. Wakasema, you mean ya kwamba tulinunua shamba sisi, tukapatia mtu pesa na shamba yetu, na tukampea shamba yenyewe ikuwe yake. Ndio waliamka. Lakini hawezi chukua, wamesha kula kula pesa ile yao, wakamaliza kulipa shamba. Ya? Maana Mungu yuko hivyo. Yuko hivyo. Yuko hivyo. Ni vile na testimony nyingine sitaki kupatia saa hii. Lakini hiyo inakutosha. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba you can actually buy something ambayo ni ya pesa nyingi sana bila wewe kuwa na pesa, lakini lazima uelewe namna ya kugrow stamina. Unanielewa eh? When God refused, akaniambia siwezi, yeye mwenyewe akanipa pesa Ananiambia amenipa 100 nimpe. Imagine na ujinga wangu Bishop. Nikakula. Nikakula, ikabaki 100, nikakula, ikabaki 50, nikakula, ikabaki 20, nikakula, ikabaki 0. Nilisikia kama 1,000 voices zinaongea kwa sauti kubwa. Inasema, I am the one who was telling you to give me that 100,000. Na yani ikimaliza inarudia. Ni kama imewekwa mahali hivi irudie hivyo. Inaongea, nikaona nitakuwa wazimu. Nikaenda nikakopa Shylock. Nikakopa na nikaitoa. Nilipoitoa ile sauti ikapotea. Alafu akili ikarudi. Nikatulia. Mungu akaniambia sasa uko na stamina ya kunipea sio 1 million. Ile shamba ilete yote hivyo ilivyo. Shamba ni 3 million Mungu, sio 1 million. Siwache niuze. Akaniambia huwezi uza. Pale soko ya kuuza mashamba hauna capacity ya kuweka shamba na ukauza. Lakini ukinipea na kuvuta hivi na kuleta hapo. Unanielewa eh? So let me tell you. Kwa nini even heathens wanauza uza mashamba, unasikia wamepea kanisa shamba pale, wamepea mchungaji fulani shamba. Heathens. Unafikiri ni kwa nini? Wanaenda kwa uganga, wanazunguka everywhere, wanaambiwa hii kitu principle yake inakuanga ya giving na huwezi ukaipata anywhere else. So wao wanakuja wakijua hawakupendi, lakini they have to fulfill a condition ya assurance kwamba ndio wata inherit. So wana inherit vitu ambazo ni zetu. Why? Tunakataa kuingia pigeon, turtle dove and heifer. Yaani unakuta mtu amekatalia ng'ombe hivi, ameikatalia. Do you know wazee wale wa zamani wenye walikuwa wanalea ng'ombe nyingi, kuna ng'ombe yenye hawangechinja. Do you know that? Kuna ng'ombe hawangeuza. Unasikia hii ndio inaweka wenzao. Bishop, sijui kama kule kwenu kuna, unajua sasa wewe uko afadhali kuliko sisi. Sasa kule sisi tumetoka basement ya basement. Mahali kuzimu ilikuwa unaiona tu haiko mbali sana. Sasa kule unakuta ng'ombe zikiwa nyingi, kuna ng'ombe haichinjagwi na haiwezi uzwa. Yaani pale ndipo wazee wanakaa, wenye wanakalisha zile zingine, wenye wanafanya ziongezeke. Yaani demons za ukweli. Wakristo hawana, wanataka mambo yaende tu kwa, yaani wanataka kabisa Mungu awe hana share kwako, lakini awe ndiye analetaga. Sasa ataleta aje kama hana share? So lazima umuunganishe na vitu vyako. Umwambie Mungu, hapa ni mimi na wewe, we are partnering. Ukishamleta ni kama sasa hivi, acha nikwambie ukweli, mimi hata nikaishiwa niishiwe kabisa, siwezi ishiwa magari. Nimeshahusisha Mungu sana kwa magari, siwezi ishiwa. Siwezi ishiwa mashamba, hapana. Yaani haiwezekani. Hata ukija leo ukute sina, si kwamba nimeishiwa, ni just a matter of ukienda hivi unawaza hana. By the time unarudi hivi utakuta ziko za kumwaga. Naelewa eh? Kwa sababu haziwezi isha. So I want us to pray now. Na niseme hivi wapendwa, kila mtu atajigeji. Okay? Kila mtu atajigeji, angalia kwamba mimi according to the blessing of God in my life, ni nini hiyo yenye Mungu anasema this is it. Okay? 100,000, usijaribu kwenda 50.
You know what happens when you go down to a lower giving? Kwenye ulimwengu wa rohoni unakuwaga umeteremka literally. Literally. Yaani umepita staki hapa, staki hapa, staki hapa, nataka hapa. Unajifix. Ukishajifix mahali umejifix, unajaribu kuoperatea mahali ulikuwa, inashindikana. Inashindikana kabisa. It is better mtu ambaye alikuwa anaoperatea lower level, ambaye ameinua mikono akajaribu kuingia kwa higher level, because God will promote them. Okay? Lakini mtu ako comfortable at a certain level, alafu ajiteremshe yeye mwenyewe, you'll be surprised. Lakini naamini hakuna mtu atakuwa surprised hapa. Amen. Sema mimi sitakuwa surprised. Except na ya kuinuliwa juu, sio ya kuteremka. Amen. So Bishop, I want to give us some envelopes. Kila mtu aende nayo, alafu aende akifikiria. Unaenda tu ukiwaza hivyo peke yako, wewe na Mungu wako. So that by tomorrow, I know we have done our best. But I want you to believe God. Angalia, mimi sikuanza nikipeanaga magari. Hapana, hapana, hapana. But I aimed. Nikasema kama ni ukweli Mungu anaweza, yeye anasema give and it shall be given back unto you. Basi nikiacha kupeana zile vitu za ajabu ajabu, nipeane zile za serious, anaweza nipea pia hizo serious. And I aimed at that. And I will never forget the day that I toyed with the idea ya kupeana Prado. Yaani haina shida, hainisumbui, iko sawa, inanipatia some level ya class. Alafu I began to toy with the idea ya hivi na nikaipeana, nilipeana Mark X nikapata hii, hivi na nikaipea. Si Mungu anaweza pia nipatia. I toyed with the idea before God spoke on a serious note. Kumbe na yeye angojagi. So hiyo idea iliponishika tu hivi, ni kama Mungu akasema this is the moment. So before I was ready, nikasikia kabisa siwezi keep. Nikauliza vijana wangu tukiwa tunatoka siku moja hivi na watoka kuwachukua shule, nikauliza hii gari imefika wakati wa kupeana? Wakasema ndio, kama kwaya, yani kama vile nao wametumika na Mungu and insight even more. So nafika nyumbani tunauliza Pastor Caro, tunamwambia hata sisi tumeshakubaliana, wewe unasemaje sasa? Yeye anasema yeye ndiye alirelease kitambo. Sasa na mimi ule ujinga wa kuamini Mungu na kuaga nao mwingi, nikaweka yangu. Sasa unajua nikiongeza ujinga yangu ya kuamini Mungu, weight inakuwa mingi. So Mungu akasema leo leo hiyo gari isilale kwako. Sijajipanga story ya kesho, na kesho ilikuwa Sunday kama kesho. Amesema leo leo. So tuliipeleka, alafu nikachanganyikiwa. Yaani niliamka asubuhi kuharakisha akina Avisha na akina Wisdom, harakisheni tuingie kwa gari twende church. Si hata nani aliniambia hakuna gari. Yaani hapo ndipo Bishop niliamkia kwamba nje hakuna gari. Kweli nikaangalia parking, kweli hakuna kitu. For 2 months I didn't know whether I did the right thing or I did the wrong thing. Yaani sikuwa naelewa for 2 months. But before hizo miezi mbili ziishe, Mungu akanirescue. Akaniambia every day uanze kutoa 2000 every day. 2000 every day. Mimi sikuwa najua ni ya nini. Nilipotoa 7 days, faith came back. Kumbe faith is a real thing. Faith ya gari ikarudi. Nikaacha kuota nikiwa natembea mguu, nikaanza kuota naweza pata gari. Nikaanza kusikia hata nikitembea nasikia nilifanya the correct thing and God is going to bless me. Hiyo faith ilirudi kama a reality. Yani faith sio kitu, si mawazo. Ukiwa nayo unajuaga.
Wewe ukiwa na shaka unajuaga? Mbona unajuaga shaka haraka? Plant the correct seeds. Faith utaisikia kabisa. Is a reality. So nikaanza kusikia, hata sasa nikaanza kuwaza ni kama gari aina gani Mungu anaweza nipea. So siku moja nikapata a small vision. Yaani kakitu kalipita kama wazo hivi. Nikaona gari nimepaki kwangu kwa compound. Nikaona mataa ya nyuma yamewaka hivi chap yakazima. Nikaona mataa ni ya kona yametoka nje kidogo. Ni gari ya aina gani hii? Na mimi mawazo yangu nilikuwa natafuta, Mungu si uniambie unanipatia Prado. Not Prado, V8. Lakini Mungu akaniambia kuna gari ingine hapo katikati. Before ufike hiyo, kuna ingine hapo katikati. Sikukumbuka, nilijua kabisa Mungu ananipa gari. Sikuweza kushika vizuri until nilipoona Range Rover kwa social media somewhere, kwa Facebook. Nikaifuata, tukaenda na ujinga wetu, tuna Pastor Karo, tukaenda hivi, tukasema tena tukaiangalia, hatuna pesa. Twende tukaiangalie, tukakuja hapa Kiambu Road hapa. Tukakuja tukaiangalia, tukaonyeshwa ingine, tukasema hapa Ruaka, tukaonyeshwa ingine, tukasema sio hiyo. Tukasema ile tuliona ni ile iko Kiambu Road. Tukarudi hapo, ungetoa tukitest, tukiangalia, tukiuliza maswali ya kijinga jinga hivi, utafikiri pesa imejaa, hakuna kitu. So I went back, nikaambia Mungu nimeiona. Alafu Mungu akanipa strategy. And against odds, we got it. Unaelewa wapendwa? We got it. Siku ile Mungu ananiambia nipeane kama sadaka, haikuwa majaribu sana kwa sababu already nilikuwa na V8. So haikuwa majaribu sana. Na hiyo watu wanafikiriaga kwamba niliwaza sana. Hapana. Prado ndio ilikuwa majaribu. Prado ndio ilikuwa majaribu. Range Rover haikuwa majaribu. Na wewe, what is it ambao unahitaji kufanya ujiunganishe na neema ya kiwango yako? Bwana asifiwe sana. Neema ya kiwango ya nani? Kiwango yako. Unajua mimi nilikuwa nahubiri kwa bus, nilikuwa najuaga mimi si wa hapa. What is wrong with me? Why am I here? Si wa hapa. Anytime nikiwa Mombasa naenda eti kukata ticket Mwembe Tayari, nasikia kitu ananiambia wewe si wa kukata ticket Mwembe Tayari. Yaani naenda hivi nasikia kitu inanivuta airport hivi. Lakini airport hakuendeki. Inabidi nirudi hapa. Nikiingia kwa basi hivi, yaani nasikia kama yani nilikuwa nakuja na stress. Hiyo masaa, yani hiyo masaa kwangu yalikuwa marefu kuliko ya abiria wale wengine. Nauliza Mungu, sijakutumikia kiasi ya kufika mahali angalau mahali najua roho yangu ipo, mwili uende hapo. Maana unasumbukaga sana na wenzako hawasumbuki. Si ndio? Unakula mahali kwa kibanda hivi, wenzako wana furaha sana kukula kwa kibanda. Wewe unashangaa, what is wrong with me? Kwa sababu sisikii. Ni kwa sababu wewe si wa hapo. Wewe si wa hapo. Wewe si wa level hiyo. Watu wanatosheka na income ya 100,000. Unashangaa 100,000, what will I do with it? Unaipigia mahesabu inashindikana. Ni kwa sababu level yako sio hiyo. You can set yourself free from a level you don't like. Okay? To where you are supposed to be. Na utaenda hapo. Utaenda hapo. Tusimame. Nipatie hizo bahasha. Tulikuwa na ka discussion kidogo kwa ofisi na Pastor Sally, na kuna kitu ambayo ili come up ya kwamba watu wale ambao wanakuaga easily manipulated ni wale watu ambao They don't learn proper giving in church. And they don't participate in proper giving in church. So akitokea mlaghai, ana appeal to their lust. Ana appeal to their covetousness. So akiplace kitu hivi mbele yao, they go berserk. Wanaifuata hivi mpaka wanaibiwa kila kitu. Until unashangaa mtu anakwambia ile pesa ambao amekoniwa, unamuuliza wewe, pesa hiyo ilitoka kabisa kwako? Eh? Unashangaa kwa sababu kuliwekwa kitu ikaamsha covetousness kwake, ikamvuta. Okay? Today, mbona hakuna mtu anaweza ni manipulate leo hata nitoe shilingi 100 kabisa, hata ukiniambia napata ndege. Haiwezekani. Because I understand the way God speaks. Amen. So as we give you bahasha hizi, one of the things I want you to go telling yourself ni kwamba mimi I'm mature enough to hear and to know what my God wants. And this time I will be totally obedient to my God. Anielewa, eh? So you begin to practice it. Hili tusikupimie sisi, alafu ukuta tumekupimia kile ambacho sio kipimo chako. Alright? One day mbona nilikuwa nasikiza meeting kwa nyumba ikiwa Machakos Town. Nasikiliza hivi kama wale watu ambao tusikiliza kwa online. Nikasikia kuna itano watu wenye wanaweza toa 200,000. Nikasikia mimi niko kwa 100,000. Lakini niko kwa nyumba, siko kwa meeting. My spiritual mom stood up. After a while nikaona amejoiniwa na my spiritual father. So wakasimama pale kwa 200. Nobody else stood up. Alipofika kwa 100, nikaandikia message one of the pastors in that church. Nikaambia nimekutumia hili so that I don't go back kujiambia labda hakuwa Mungu. Okay? So nikajicommit, and the following day we were on our way there. And we went and delivered it to Pastor Carl. That is the day tulitabiriwa redio itapanda mpaka iwe television. And it happened. Anaelewa pendo? There is something about giving ambayo inakuanga behind the veil. Hiyo veil unaona hivyo, move into the realities ya beyond that veil. Amen. So if you want to give something ambayo unasikia kabisa kwenye moyo wako ya kwamba this is what I feel I would want to do for God, I want you to come and pick an envelope, and God is going to bless you. Father, we thank you for these envelopes. May they be part and parcel of you helping your people to become that which you have ordained for them to become, in Jesus' name. Amen. Kujia envelope yako, uende nayo. Nataka ukujie hapa kwa mkono wangu, uende nayo, uende uweke that which God ameweka kwa moyo wako. Amen. God bless you so much. God bless you. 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 Mungu akubariki. God bless you. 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 Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na wale ambao wamechukua wa CCMI inaletwa huku. Ibada hiyo ni hapa, sio? So you make sure imekuja. Amen. God bless you. God bless you.
I want us to close here. Naomba uinue hiyo bahasha yako juu. Okay, just a minute before you do that. Do you know, nasikia kwenye moyo wangu ya kwamba kesho many of us will cross a particular line ambao umezuiwa muda mrefu. Just that action kidogo hivi, you cross a certain line. Umezuiwa muda mrefu. Maana nimesikia ya kwamba kuna watu hapa ambao you have come to a certain level but you have not been able to enjoy that level the way hata wewe mwenyewe unajua you are supposed to enjoy that level. That line tutaicross kesho. Amen. By faith you will get what belongs to you and you get where God wants you to get to. Amen. And by the way, ukisikia nasema hivyo, it's not guesswork. Hapana. Hapana. I'm not trying to guess. It is what I've heard God tell me to tell you. Na mimi najua Mungu niongelesha small small. Kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo tu, bado sio mingi sana. Leo nilikuwa naambia watu mahali, I may not be a major prophet or a minor prophet. Naweza kuwa tu a brother fulani hivi. Lakini kusikia Mungu, kuna kakitu fulani nasikiaga. Na hiyo yenye Mungu amesema about crossing a particular line ya maisha yetu, it will happen. It will happen. Just be very faithful with God. Ukisikia Mungu, one day I was pacing kwa church. Mungu ameniambia nitoe sadaka. Nikauliza Mungu, 50,000? Nikaenda hivi. Nikirudi Mungu akaniambia that is a joke. Hiyo neno that is a joke ndani yake nikasikia inasema 100,000. Yaani hakusema 100,000. Lakini hiyo kusema tu that is a joke, nikasikia inamaanisha 100,000. I went, looked for it. In 2 days I got 100,000 and I gave it out as a sacrifice. And so usiende uamue kumock God with a giving that is not your level. No, don't do it. Unaona nikiwa nimeketi hapa Bishop, wakati nilijua nakuja kusimama niongelee kitu kama hiki, nikasikia against odds, I had 10,000. Nikaitumia my father. Na nikasema I must practice what God tells me to do or to say to his people. Because if I am not practical, it doesn't matter how much I may speak. Haiwezi impact mtu. Hakuna somo mbaya kufundisha kama giving if you are not a giver. If you are not a giver, ukijaribu kuongea juu ya giving, watu kasirika. Mioyo inafungangwa hivi na malaika wanakasirika. Unakuta hiyo ibada afadhali amngeifanya. So I make sure that I'm obedient to the moment so that I can be a vessel that can flow in that grace. Unanielewa eh? Na between the time tulianza mpaka leo, Mungu ameni-instruct mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Instructions zinakaa kama kidogo kidogo, lakini zinanigharimu. Jana mtu alinitumia sadaka. Tumia sadaka, small offering. Nilipoiangalia nikasikia Mungu ananiambia ina maana kwamba support him. Yaani amenitumia sadaka, nilipoiangalia nikasikia Mungu ananiambia support him. So nikamtumia something almost like 10 times ile alikuwa ametuma. Kwa sababu I cannot be teaching giving and I'm the first one to disobey what the Spirit of God is saying. Because That way you block hata wale ambao wangefunguliwa na Mungu waanze kufunction in the same grace. Na mimi I've done my bit and I pray. Ningekuwa na liberty ya kujaribu kukwambia viwango fulani, lakini nasikia if we learn kuwa sisi wenyewe tunaweza sikia Mungu amesema hivi na unatoshea hapo kwa hiyo yenye Mungu amekwambia. Imagine you will have opened a doorway for you in the spirit realm ambao haina limit ya kule Mungu anaweza kupeleka. Amen. Father, we thank you. Lift it up. Father, we thank you for everyone that is exercising their faith in this dimension. I pray as we understand the sacrifice level that comes upon our tithing, I pray that you are going to grace us the more, and you are going to bless us again, and you are going to lift us so that we shall have tangible evidence that we obeyed you and not a man. We thank you, Father, in Jesus' name. Amen. God bless you so much. We have delayed by some minutes.